Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo imekuwa kipaumbele sana katika kukuletea madarasa ya husio tiba zetu za asili. Iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe huku ukifatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kuruhusu notification itakayokuwa ikikupa taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video zetu katika chaneli hii, basi ukapatiwa ujumbe. Na vile vile nawe kama ni mshiriki mzuri sana wa madarasa yetu, bimaana kwamba ni mfuatiliaji hodari wa mara kwa mara, basi nakusihi usisahau kulike video hii pamoja na kushare ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, nao wakapata kujifunza na kunufaika juu ya madarasa yetu tunayotoa katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Katika video ya leo nitakufunza juu ya faida inayopatikana katika udi huu hapa. Kama tunavyoona, huu ni udi ambao ni udi wa chenga. Huu udi wa chenga. Sasa kuna nyudi za namna mbalimbali, ila kuna migawanyiko ya nyudi takribani kama mitatu mpaka minne. Kwanza kuna udi wa kuchoma, bi maana kuna udi wa kuchoma, na katika udi wa kuchoma zipo nyudi za namna kama mbili, bi maana kwamba kuna nyudi ya kuchoma kwa ya vijiti na kuna nyudi ya kuchoma ambayo ni ya punje punje. Huu ni muundo wa nyudi ya kuchoma. Alafu kuna udi wa kupaka, na katika udi wa kupaka nako kuna migawanyiko ya namna mbalimbali. Kuna udi wa kupaka wenye mithili kama ya sabuni, alafu kuna udi wa kupaka wenye mithili kama ya mafuta. Nazo hizo zina muundo zake katika kipengele cha udi wa kupaka. Ila hii hapa ni udi ya kuoga. Ila hii ni udi ya kuoga. Ukitazama vizuri unakuta ndani yake kuna rangi tofauti tofauti, maana imechanganyikana rangi. Hii ni udi ya kuoga, na kama utakuwa unauhitajia udi, basi unaweza kufika katika duka lolote lile ambao wanauza vifaa tiba vya asili, bi maana maduka ya dawa za Kiarabu au maduka ya dawa za asili, basi hii udi utaipata na ni kwa bei rahisi sana. Usije ukashtuka labda ni bei kubwa sana, ila nako hutegemea na mazingira na mahala ambapo wewe unapopatikana, hususan kama Dar es Salaam ni bei rahisi. Ukikuta madukani wanauza shilingi 1000, 1500, 2000, tegemea na manunuzi ya mtu jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hii udi ni nzuri sana. Hii udi ni nzuri sana. Na nitakupa faida chache sana inayopatikana katika udi huu ambao ni udi wa chenga, udi huu wa kuoga, lakini katika mithili kama ya chenga hivi. Huu udi nadhani kwamba katika video zangu za nyuma nilikwisha uzungumza namna ya matumizi yake, lakini leo ni sehemu mojawapo ya mwendelezo katika kuzungumzia huu udi ambao ni udi wa kuoga. Faida ya kwanza kwa wewe ambaye labda una athari ya matatizo ya majini mahaba, udi huu utakufaa sana. Na namna ambavyo unavyoweza kuutumia, chukua udi wako huu mwingi kiasi. Ukishapata udi huu mwingi kiasi, basi hakikisha kwamba unausaga. Yaani kuusaga ni kuuvungua vungua, unakuwa kama unga tu. Yaani ukiushika hata mkononi ukisigina namna hii, basi unakuwa unga. Sasa ukishapatikanika unga, tafuta pamoja na mafuta yako ya miski, uchanganye unga huu. Alafu kisha unga huu ambao ni wa huu udi pamoja na yale mafuta ya miski, basi weka katika mafuta ya mzaituni, uwe unatumia kujipaka. Kwa wewe ambaye una muathiriko au una tatizo la jini mahaba, hii ni njia nzuri sana itakayoweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine dhidi ya kumkimbiza jini shetani ambaye ni jini mahaba. Hiyo ni faida yetu ya kwanza kwa kutumia udi huu wa kuoga. Faida ya pili, kwa wewe ambaye una nuksi, sawa, kwa wewe ambaye una nuksi ambayo nuksi hiyo Imekuandama kwa kiasi kikubwa sana, bimaana mizunguko yako mingi haikamiliki, shughuli zako nyingi zinasimama, mipango inavurugika, basi tafuta dawa tatu muhimu, ambazo hizo dawa tatu muhimu unakuja kuzichanganya na hizi udi. Dawa ya kwanza ambayo inatakiwa wewe uweze kuchanganya, tafuta dawa ambayo inaitwa tinginya. Dawa hii ni dawa nyekundu fulani hivi na hutokea katika upande wa Usukumani na Unyamwezini. Nadhani nishaizungumzia sana hii dawa. Kwa hiyo tafuta dawa ambayo inaitwa tinginya. Hii ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, tafuta dawa ambayo inaitwa habatinuksi. Tafuta dawa ya pili ambayo inaitwa habatinuksi, na dawa tatu, tafuta dawa inaitwa muosha fedha. Hizi dawa utachanganya sasa pamoja na hii udi wako, alafu kisha utakuwa unatumia kuoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa masiku hata wiki, wiki mbili. Maana huku kipindi unapokuwa ukioga ukitilia nia na makusudio ya nini ambacho unachokihitajia kwa kutumia njia hiyo unayofanya kwa kuoga udi huu. Hiyo ni njia ya pili kwa kutumia udi huu ambao ni wa udi wa kuoga. Njia ya tatu ambayo nayo itakuwa ndio ya mwisho katika video yetu ya leo. Kama unahisi ni mtu ambaye una jasho kali, bi maana kwamba una harufu ya jasho kali katika mwili wako, basi udi huu unaweza ukakusaidia kuondokana na adha na tabu ya namna hiyo. Basi tumia kuoga mara kwa mara, huku ndani ya yale maji yako ukiweka mafuta ya miski. Ndani ya yale maji ambayo utakokuwa umeweka hii, basi unaweka mafuta ya miski, unakuwa unakoga kwa ajili ya kuweza kuondosha jasho kali lenye harufu yenye kera. Basi unatumia kuoga udi, huku muda mwingine ukiwa unatumia udi kujisugulia katika mwili kwa ajili ya kuondosha jasho kali. Leo mimi nimependa nikuletee faida tatu muhimu ambazo utakazonufaika nazo kwa kutumia udi huu wa kuoga. Udi huu wa kuoga. Natumai kwamba utakuwa kuna mahala ambapo imenufaika napo kupitia darasa langu la leo. Huenda ukawa unaufahamu au unaujua vizuri sana, lakini kuna kitu kidogo ambacho unaweza ukawa umekipata katika siku ya leo, bimaana ukapata nyongeza. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani ni jambo ambalo litakalotupa mwangaza na maono katika kuiendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Na kama una shida na visomo vya dua, tiba za namna mbalimbali kutegemea na maradhi ambayo yanakusibu, au unahitajia dawa za mitishamba bimaana dawa za asili, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.